Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu hivi viko vitatu. Kuna Jiandalie Ajira, kuna Usindikaji Unalipa na Sunrise Sabuni ya Magadi na Tiba. Vitabu hivi ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp na email. Kama utahitaji utanitafuta kwa namba hizi hapo zinazotembea, nitakupa utaratibu jinsi ya kujipatia kitabu hiki. Twende kwenye somo la leo. Asante sana. Okay, naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuletea video hii fupi ikiwa inakwenda kuelezea utengenezaji wa sabuni za kipande au utengenezaji wa sabuni za mche. Asante sana. Hiyo ni sabuni ya kipande ambayo tutakwenda kuitengeneza na kuangalia vitu gani vya kuvizingatia wakati wa kutengeneza. Asante. Okay, kama ilivyo ada, mahitaji yetu ni haya hapo. Hitaji la kwanza ni mafuta. Mafuta haya yanaweza kuwa ya mise au ya mawese, ila mazuri zaidi ni ya mise. Malighafi ya pili ni caustic soda. Nadhani tumeiona hapo caustic soda hii hapo ipo, sodium silicate, maji, hydrometer, moldi na uzi wa kukatia. Okay, kama kawaida sasa tunafahamu kwamba sabuni ni muunganiko wa mafuta na maji. Mafuta na maji siku zote hayawezi kuungana, kwa hiyo tunatumia caustic soda kuunganisha mafuta na maji. Sodium silicate inatumika kama kuzuia mwasho na pia kuifanya sabuni yetu iwe ngumu ichelewe kuisha. Hydrometer kazi yake ni kupima kiwango cha dawa ambacho kipo kwenye maji. Dawa yetu ni caustic soda. Tunapima kiwango cha caustic soda ambacho kipo kwenye maji ambayo tunaita caustic solution. Lengo la kupima ni kupata bome 30 ambayo inafaa kutumika kwa binadamu na bila kumleta kuchubuka wala kuwasha kwa aina yoyote ile. Moldi kama kawaida, moldi zetu unaweza kutumia za chuma au za mbao. Za chuma unaweza kupata kwa wale wafundi wale wachomeaji wale, pia mbao unapata kwa fundi seremala, wanakudesignia moldi mzuri, ila hakikisha kwamba moldi hiyo utadesign kutokana na urefu wa mche wako. Hata wakati wa kukata pia tunatumia uzi, ila pia kumbuka kwamba mche ambao unataka kuutengeneza unakuwa na picha ya huo mche au picha kabla ambao kabla hujatengeneza, yani maana lazima ununue mche pembeni huo unaenda kuufuatisha. Kwa hiyo unampelekea fundi anakutengenezea vibao ambavyo utaviona kwenye video ile. Video hiyo ni ya sabuni ya magadi, ile vinafanana. Vibao ambavyo vinafanana na mche wako, urefu, upana na hata kimo. Huo ndo utakusaidia wakati wa ukataji wako hizo sabuni. Kwa hiyo vibao nadhani naviona kama hivyo. Kwa hiyo huo ndio mche ambao sisi tuliuplan uwe na uwepo kama huo. Kwa hiyo katika sabuni za mche ambazo za kipande tutafanya hivyo hivyo. Asante, twende kwenye vitu vya kuzingatia na jinsi ya utengenezaji. Tufahamu caustic soda ni kali, na caustic soda zipo za aina mbili. Kuna caustic soda light kama hii hapo na kuna caustic soda flex. Hii ni kali, hakikisha unavaa gloves, face mask, buti na nguo maalum wakati wa kutengeneza. Hilo ni jambo kubwa sana la kuzingatia wakati wa kutengeneza. Hii ni kali, inawasha. Kwa hiyo usipofanya hivyo inaweza ikakuwasha. Kwa hiyo hilo ndo moja ya jambo la kuzingatia. Kitu kingine, hydrometer zipo hizi hapo kama hiyo unavyoiona, hiyo hydrometer, heavy liquid hydrometer. Hii unaweza ukaipata ukanitafuta nikakuelekeza wapi zinapatikana. Pia mafuta yetu, naenda kutumia mafuta ya mise kama haya hapo unavyoyaona. Haya ni mafuta ya mise. Mafuta sitatumia mafuta ya mawese leo, haya ni mafuta ya mise mazuri kabisa. Okay, hatua ya kwanza nadhani tunaanza kuchanganya caustic soda na maji. Ila tunaanza kuweka maji kwenye ndoo yako au jaba, kisha unaanza kumimina caustic soda kidogo kidogo huku ukiendelea kukoroga. Kitu kikubwa cha kuzingatia hapo, jitahidi kuzingatia kwamba unaanza kuweka maji afu caustic soda inafuata juu. Weka kwa uangalifu, vaa gloves, maski, vifaa vyote vya kujilinda na kemikali, kwa sababu hii caustic soda kali na ikiingia kwenye maji inakuwa kali zaidi. Kwa hiyo zingatia hilo. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Ukishamaliza hapo, ukishamaliza kuiweka, unakoroga, unaiacha kwa siku moja au hadi 3 kuendelea. Huko mbele unaweza ukaiacha tu, unaweza ukaiacha masaa 24 ukaitumia, au siku 3 ukaitumia pia. Hapo unaweza ikakaa muda mrefu bila kuharibika, kwa sababu caustic soda yenyewe hawezi kuingia mdudu wa aina yoyote. Ndio maana sabuni huwa hatuweki preservative ya kuhifadhi sabuni isiharibike. Twende kwenye hatua ya pili.
Okay, hii caustic soda yetu tunakwenda caustic solution, tumechanganya maji na caustic soda. Tunakwenda kupima na soda na hydrometer kutujue kiasi cha dawa ambacho kipo kwenye maji yetu. Kiasi cha dawa kinapimwa na hydrometer ili tuweze kupata bome 30. Nadhani utaona hapo kama hivyo. Hii ndio hydrometer. Hapa itakiwa isome hii hapa 30. Kwa hiyo naienda kuiweka. Ni ngumu kuona kama huko kwenye video.
Kisha pima tayari. Kinachofuata hapo utaweka sodium silicate kisha utakoroga. Utaweka sodium silicate yako kisha utakoroga vizuri kabisa. Ukishapima, ukishaweka sodium silicate unatenga mafuta yako, alafu hakikisha moldi yako umepaka grease kama unatumia chuma.
E. Utakuja. E.
Ukishatenga mafuta yako, anza kuchanganya.
Utakuja.
Uchukua caustic solution uweka kwenye mafuta huku unakoroga.
E. Utakuja.
Kisha koroga, utaweka uji wako kwenye moldi kama unavyoona hivyo. Baada ya kuweka utauacha upoe.
Mimi kwenye DJ kule.
Ukishapoa baada ya muda fulani sabuni itakauka, utasaa 4 hadi 6, inategemea, inaweza kuchukua hadi masaa 12. Kitu cha kuzingatia, ikikauka, video ya kukata nilishaiweka hapo. Leo nitakuonyesha tu jinsi ya kutengeneza sabuni bila kuweka rangi na iwe sabuni tu ya mche ya kawaida. Kwa hiyo inaweza katoka rangi yoyote, ina sasa nyeupe, inategemea na wewe ulivyo. Mfano, kuna mwanafunzi wangu huyu hapa yuko Shinyanga, Grace Ndimaso, sabuni yake kama hii hapo unavyoiona, nilimfundisha kwenye group letu la WhatsApp, pia alinunua kitabu chetu cha mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hiyo huo ni utengenezaji wa sabuni ya kipande kama unavyoona hapo. Huo ndo mrejesho. Amesema asante mwalimu, anajiona kama alichelewa. Huo ndo mrejesho wake kutoka kwa Grace Ndimaso ambaye alijifunza online utengenezaji wa sabuni. Yeye anatengeneza ambazo hazina rangi. Ukitulia soma huo ujumbe ambao aliuandika yeye Grace Ndimaso. Amesema hivi: asante sana mwalimu, nilianza na dumu moja yani lita 20, sasa nimefikia hadi dumu 6 yani lita 180. Sijatumia zote. Mungu akubariki sana, umeniheshimisha sana, ninajipatia kipato la kiulaini sana. Asante mwalimu, nina furaha, sina cha kukulipa na kuombea kwa Mungu akupe miaka mingi tuzidi kufaidika na uwepo wako. Asante sana. Huyo ndo Grace Ndimaso. Sina mengi zaidi, nadhani natumaini umeelewa kidogo hapo. Kama unahitaji kitabu chetu tutatafuta kwa WhatsApp, tutakutumia, ni soft copy. Pia kama una maoni una comment hapo chini, video ziko nyingi jinsi ya kukata ipo, angalia hapo kwenye Sunrise utakuta video nyingi sana za jinsi ya kukata. Asante, nikutakia siku njema. Bye.